First, kuhakikisha kwamba tunatekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa maana ya afya, lakini pia elimu, malezi yenye mwitikio. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni mkuu wa wilaya, tumekuwa na changamoto kubwa sasa hivi, watu wamebadilika sana. Juzi tumeona ile kesi ya yule mtoto ambaye ni albino, amekuta tayari ameshakatwa viungo vyake. Kwa hiyo tunahakikisha tunachochea kwa namna ambavyo tunaweza kupitia vyombo vyetu vya habari basi kuhakikisha jamii inakuwa katika hali ya usalama. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao tunatekeleza wa IMS, International Media Support, kuhakikisha kwamba waandishi wetu wa habari wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri kabisa, bila kutishiwa, bila kupokonywa vifaa vyao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali ni wadau wetu.
Ndio.
Hili ni banda la Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, UTPC.
Sawa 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 sawa.
Umoja huu wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unafanya kazi kwa karibu kabisa na serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunazo press club zipatazo 28 Tanzania nzima. Hii ni kwa kumaanisha kwamba tumekava Tanzania nzima.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kila mkoa wa Tanzania tunayo press club moja ambao kuna waandishi wetu kutoka katika media outlets mbalimbali, kwa maana ya wapo ambao wako kwenye television, wapo ambao wako kwenye radio, magazeti, lakini halikadhalika pamoja na mitandao ya kijamii.
Mm. Mm.
Kikubwa ambacho tunakifanya kwanza kabisa ni kuhakikisha walaji wa habari wanapata zile habari ambazo ni za usahihi, lakini pia tunasimamia maadili ya waandishi wa habari kwa ujumla na kuhakikisha, lakini pia kwa hiyo pia tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Tuna miradi ambayo tunatekeleza. Kwa sasa hivi tuna miradi miwili ambayo tunatekeleza. Kuna mradi unaitwa Mtoto Kwanza, kwa maana ya Child First, kuhakikisha kwamba tunatekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, kwa maana ya afya, lakini pia elimu, malezi yenye mwitikio. Kama unavyofahamu Mheshimiwa mgeni mkuu wa wilaya, tumekuwa na changamoto kubwa sasa hivi, watu wamebadilika sana. Juzi tumeona ile kesi ya yule mtoto ambaye ni albino, amekutwa tayari ameshakatwa viungo vyake. Kwa hiyo tunahakikisha tunachochea kwa namna ambavyo tunaweza kupitia vyombo vyetu vya habari basi kuhakikisha jamii inakuwa katika hali ya usalama. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao tunatekeleza wa IMS, International Media Support, kuhakikisha kwamba waandishi wetu wa habari wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri kabisa, bila kutishiwa, bila kupokonywa vifaa vyao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo serikali ni wadau wetu wakubwa sana, lakini pia tuna cover Tanzania nzima. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante, niwapongeze sana kwa kuwa na umoja. Umoja ni nguvu na umoja ni ushindi, si ndio?
Ni kweli umoja ni nguvu. Ni kweli. Ni kweli.
Mkisikia watu wakiwa wamoja, kelele zinapaa na
Wameungana, ujue
Zina kabisa.
zinaenda mbali
jambo lao linakuwa lina
Kabisa.
na inakuwa rahisi.
ukubwa kidogo.
Kwa hiyo tuna mpango mkakati wetu wa miaka 5, lakini pia kabla hujaondoka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba tukukabidhi hii zawadi yetu.
Mm. Sawa sawa.
Sisi huwa kila mwaka tunakuwa na maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
Yes.
Kwa hiyo hii ni zawadi tutaomba tukupatie. Kuna zawadi
Sasa nisimamie hapa kabisa tupate picha nzuri ya kupata zawadi.
itakuwa vizuri zaidi.
Ukipata zawadi unapata na picha.
Karibu.
Na wewe ukaribia hapa uonekane ulikuwepo mratibu. Hongereni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana Mkuu wa Wilaya.
Nashukuru sana kwa zawadi.
Asante sana.
Umetisha.
Wametisha hadi wana zawadi bwana. Wamejipanga. Juzi niliona mkutano wao ulikuwa mzuri sana na Mheshimiwa Rais.
Yes. Timu yetu nyingine yuko huko, wengine tumebakia basi tuko huko.
Hongereni sana. Hongereni.
Karibu sana Mkuu wa Wilaya, tunafarijika sana kututembelea siku ya leo.
Kazi njema na kazi iendelee.
Asante sana, shukrani
Asante sana,
Haki za waandishi wa habari lazima zilindwe.
sana. Hakika, shukrani sana.
tunashukuru sana.
Hakika, asante sana.
You are the voice of the nation.
Voiceless, yes. Asante sana. Karibu sana.